Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa bwana, si mwingine bali ni huyu bwana ni BABALEVO. BABALEVO bwana amekuja kuzungumza jambo kuhusiana na issue nzima ambayo imetokea kati ya Diamond Platnumz na MKUBWA FELA. Kwa mujibu wa BABALEVO ameelezea kwamba
Akanipa pesa kwa ajili ya kununua gari lingine.
Eh bwana.
Umeona, lakini jana alinipa dola kama hesabu kanaenda kana kama
Yeah, so BABALEVO hapa bwana ameelezea kuhusiana na situation, amesema kwamba bwana anasema kwamba pesa ya kumpa BABALEVO kwa nini isitumike kumtibu Fela. Ameandika hivyo, kuna page hapa imekuja kuhoji hivyo.
Need to leave.
Alafu hapa chini wakaeleza kwamba Diamond Platnumz ameahidi kumnunulia gari jipya kabisa BABALEVO baada ya gari lake aina ya Jeep kupata ajali huko Kigoma. Umeona bwana, hii ni issue nyingine ambayo imetokea hivi karibuni. Anakuambia kwamba bwana, gari ya BABALEVO hivi karibuni tunafahamu kule Kigoma imepata ajali na ni gari aina ya Jeep ambayo BABALEVO aliamua kuitoa kwa ajili ya wananchi wa Kigoma ili wapate kuitumia kwa ajili ya usafiri pale wanapofanya shughuli za ndoa.
Now we are one, and like you, I want you.
Lakini gari ile bwana imepata hitilafu, imepata ajali, na katika hiyo ajali bwana imepelekea gari hiyo bwana imeisha kabisa. Na hapa bwana, kwa mujibu wa page hii wamekuja wameripoti kwamba Diamond Platnumz ameahidi kumnunulia gari mpya kabisa BABALEVO baada ya gari lake aina ya Jeep kupata ajali huko Kigoma. BABALEVO anasema kuwa mara baada ya ajali hiyo aliitwa na Diamond Platnumz akapewa dola 5,000 sawa na milioni 12 za Kitanzania kama pole, kisha akaahidiwa gari jipya.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now
Lakini hata hivyo ni kwamba jambo hili limeanzisha mjadala mzito mtandaoni, ambapo baadhi ya watu wanahoji kwa nini kiasi hicho cha fedha kisingepelekwa kwa ajili ya kusaidia matibabu ya MKUBWA FELA ambaye kwa sasa hivi anaugua na hali yake si nzuri. Mke wa Fela hivi karibuni ameeleza kuwa baadhi ya wasanii aliyowasaidia ambao MKUBWA FELA aliwasaidia hawamsaidii tena. Na hata Diamond licha ya kumsaidia hapo awali kwa kumpeleka India, hivi sasa ni kwamba amebadilika, hata simu hapokei. Sasa wadau huku wanadai kwamba binafsi nasisitiza kuwa wakati huu ni muhimu Diamond asikate tamaa njiani, bali aendelee kumshika mkono kwa Fela hadi mwisho, kwani afya ni kitu cha msingi zaidi kuliko magari. BABALEVO ni mpambanaji na pia vile vile ana uwezo wa kujikimu, lakini Fela sasa hivi anahitaji msaada wa dhati wa kiafya. Kwa kweli kati ya gari na afya, bora ni afya ya Fela inapaswa kupewa kipaumbele zaidi kuliko kumnunulia BABALEVO gari mpya.
One, and like you, I wanna see the world running.
Yeah, so hapa bwana kuna maoni tofauti tofauti hapa, wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa anasema bwana, msichokijua ni kwamba jamaa huyu BABALEVO anamtangaza tu hapo Diamond. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kwa figisu hizo hata mimi pia ningempa hela BABALEVO kuliko kufadhili mbuzi.
Away. Now we
Mdau anasema kwamba bwana, ajali gani anashindwa kulipia hiyo gari kwa hiyo dola 5,000 aliyopewa mpaka anunue gari lingine? Kuna mwingine amekuja amesema kwamba bwana, pale Azamu wana channel inaitwa Sinema Zao. Mambo hayo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hayo ni maoni ya baadhi ya wadau mbalimbali huko mtandaoni kuhusiana na hii issue ambayo imetokea kati ya Diamond Platnumz na BABALEVO. Baada ya BABALEVO gari yake kupata ajali, Diamond amemwahidi atamnunulia gari nyingine, lakini wadau huko mtandaoni wamesema kwamba ni jambo la busara zaidi kama Diamond angeamua kutumia hiyo fedha ambayo anataka kumnunulia gari BABALEVO, angeitumia kwa ajili ya matibabu ya MKUBWA FELA, kwani afya ya MKUBWA FELA ina uzito zaidi. Kwa hiyo ni jambo la heri kama ingepewa kipaumbele.
Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach.
Lakini pia vile vile bwana, kuna wadau mbalimbali wamekuja kujitokeza na kuzungumza kuhusiana na yale maoni ambayo huyu ni Dudu Baya aliyazungumza kumuhusu MKUBWA FELA. Kuna maoni hapa ya wadau mbalimbali bwana wamekuja kuyazungumza, na hapa wamekuja kusema kwamba huyu Dudu Baya bwana, jamii inatakiwa iwatambue watu kama hawa. Umeona eh? Kwa hapa kuna bidada hapa naye pia amekuja kuzungumzia swala hilo hilo la MKUBWA FELA kwa upande wa Dudu Baya. Hebu msikilize hapa.
Iwakubali watu wa aina kama akina Dudu Baya. Ifike hatua jamii iwakubali watu wa aina kama akina Dudu Baya. Sawa? Watu ambao hawaogopi kukwambia ukweli. Haijalishi cheo chako ni cheo gani. Yaani yeye haogopi kukwambia ukweli. Haogopi kukuchana, bwana mjomba, hapa umezingua. Hebu jamii ifike hatua iwatambue. Ni kwa nini watu wale wanachukiwa sana? Ni kwa nini mtu ukiwa unasema ukweli unachukiwa sana jamani? Mimi watu wa aina kama kina Dudu Baya mimi nawakubali. Na watu wa aina hii ndio watu wanaoletaga mabadiliko katika jamii. Sawa? Yaani yule mtu unakuta akizungumza tu kama kitu kilikuwa hakiendi vizuri, kitu kitaenda vizuri. Sawa? Hebu jamii naomba iwatambue. Naomba iwapende. Acheni kuwapachika majina ya kiburi, jeuri, sijui nini. Acheni kuwapachika majina ya ovyo. Sawa? Kubali kuambiwa ukweli, kubali kukosolewa. Sawa? Mi naona sana. Yaani ukitaka vita na watu bwana. Yaani wewe tu msema kweli. Vita utavipata. Naomba jamii iwatambue na iwaelewe watu wa namna hii. Wapo kwenye jamii zetu, wapo na wanachukiwa ile kinoma. Nadhani kuna watu wapata kuwa mashahidi jamani.
Whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana kwa upande wa BABALEVO na pia vile vile kwa upande wa Diamond, bila kumsahau MKUBWA FELA ambaye sasa hivi tunafahamu kwamba yuko katika hali ya kuhitaji msaada, katika hali ya kuhitaji support kutokana na maradhi ambayo yanamwandama. So it is what it is. Ukiwa kama mdau na wewe pia, hebu tuwekee maoni yako.
way. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Tuwekee maoni yako bwana katika comment section hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile kubwa zaidi, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are